Alaikum ndugu yangu. Assalamu alaikum.
Ah, umeongea vipi? Wa alaikum salam Sheikh Mufti. Vipi hali?
Kwema, nimekuja hapa kwa ajili yako.
Karibu.
Nishakaribia, lakini naona ushirikiano hakuna kabisa ndugu yangu.
Ah, unajua tena tunafuatilia masuala ya kazi, tunaangalia angalia aina ya minyoo, watu wananyoa nyoaje, fashion mpya. Karibu bwana.
Okay. Katika matembezi yangu nimekutana na bi mkubwa, amenilalamikia sana kuhusu wewe na changamoto alizonieleza nimeona sio sawa kabisa. Hichi unachokifanya sio kitu kizuri ndugu yangu, hivyo nimekuja nikuulize shida nini, sababu nini ya kufanya yote.
Mimi hapa ndakuwa una kitu sijakielewa. Yaani umekuja kuniuliza ukiwa katika nafasi gani? Mtangazaji, wakili wa serikali, wakili wa kujitegemea ndugu yangu. Yaani wewe umenikuja kuniuliza uliza vipi maswali kama hayo? Sababu sijaelewa. Umeniacha njia panda.
Vizuri, mimi ni rafiki na ni rafiki mwema ambaye najali kila mtu ambaye ninayemuona. Kwa ndugu yangu, kama unakosea, hivyo basi ni wajibu wangu kukuambia kwamba hapo unakosea.
Kwanza nashukuru kwa kuwa umetambua nafasi yako ya wewe kama rafiki kwangu. Sasa lakini naona majukumu yako yanapitiliza, yanakuwa ni zaidi ya mzazi sasa. Kwa sababu hilo swali itakiwa aje ba mdogo, mjomba aje ndo aniulize mimi. Na kuja kuulizwa na rafiki. Wewe unajua nini kuhusu familia yetu labda? Haya, nikikueleza machangamoto au matatizo ya mama yangu, wewe unaweza kumfuata mama yangu ukamshauri nini labda? Kwa maana wewe mimi unaweza kanishauri rafiki yako, mzazi, mlee vile, kimeenda kimerudi. Mama yangu changamoto zake, wewe unaweza kwenda kumshauri kitu gani?
Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, yule ni mzazi, na siku zote mzazi ni wa kwanza kuona jua kabla yako.